Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kuzindua miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 600 mkoani Iringa. Dunia yaadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni. Na katika michezo na burudani, michuano ya Euro 2024 yaibua hisia kwa mashabiki wa soka. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, ni matumaini yangu mzima afya. Ungana nami katika taarifa habari. Jina langu na Hussein, karibu. Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kuwasili mkoani Iringa tarehe 22 Juni mwaka 2024 ukitokea mkoani Njombe, ambapo utazindua miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 600 na utakimbizwa kwenye halmashauri tano za mkoa wa Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba amesema kwamba mwenge huo unatarajiwa kukimbizwa umbali wa kilomita 873.03 na baada ya kumaliza mbio zake mkoani hapo utakabidhiwa mkoani Dodoma. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2024 inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Napenda kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Iringa kuwa Mwenge wa Uhuru utawasili katika mkoa wetu wa Iringa tarehe 22 mwezi wa 6 kesho, ukitokea mkoa wa Njombe. Mwenge utapokelewa kwa kijiji cha Nyigo, wilaya ya Mufindi kuanzia saa 12:30 asubuhi. Ukiwa mkoani Iringa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 873.03 katika halmashauri zote tano kwa muda wa siku 5. Makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru baina ya mkoa wa Iringa na Dodoma yatafanyika kijiji cha Chipogoro kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ukiwa mkoani Iringa, Mwenge wa Uhuru utafungua na kuzindua na kukagua na kuweka mawe ya msingi jumla ya miradi 50 yenye thamani ya shilingi bilioni 658 milioni 379 laki 228 elfu 732 na senti 90. Natumia fursa hii kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Iringa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya mkesha, maeneo yenye miradi na barabarani mwenge wetu utakapopita.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imefanya uchaguzi wa kutangaza rais wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Tuungane naye Idris Mohamed kwa taarifa zaidi.
Uchaguzi huo ulihusisha kumchagua rais, makamu wa rais pamoja na wabunge ambao wataongoza serikali ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, rais mpya wa serikali ya wanafunzi Hamza Mwintumbi ameeleza furaha alionayo baada ya kutangazwa mshindi na ameahidi kutimiza ahadi zote alizoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi.
Niseme tu kwa hali nilionayo saa hizi ni hali ambayo ni nzuri, ni ya furaha kwa sababu nimeweza kuwa ni miongoni au nimeweza kuwa ni mmoja wa wagombea wa kiti hiki au nimeweza kuwa mmoja wa mshindi katika nafasi ya urais. Kwa hiyo tu niseme tu nipo na kwenye hali ambayo ni nzuri sana, kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, watu tulikuwa wengi, lakini nafasi hii nimeweza kuipata mimi. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliweza kunipatia, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, lakini tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua mimi kuwa ni rais wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa hiyo tuna namna tu ya kuja kuongoza wanafunzi wale waliopiga kura na hata wale ambao hawajapiga kura. Nadhani serikali ambayo itakuwa imeingia madarakani kwa awamu hii imejipanga kindakindaki kuweza kusaidia kuhakikisha wanafunzi wanakuwa katika hali nzuri na pia uongozi ambao utakuwa ni bora na imara zaidi.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea namna walivyopokea matokeo ya uchaguzi, huku wakieleza wanaimani na viongozi waliowachagua kuwa watatimiza ahadi walizoahidi kwenye kampeni.
Katika maeneo ya chuoni kwetu hapa pia kuna matatizo kama ya vimbweta pale chini, ambapo pia katika sera zao walisema kwamba wataweza kutatua matatizo kutengeneza vimbweta. Pia kuna njia hizi hazina taa, walisema wataweza kutatua taa, kuweka taa hizi. Ningependa kuwashauri waweze kutatua hizi changamoto kwa sababu Inawakosi wanafunzi wengi wakitaka kama kujisomea kule maeneo ya vimbweta, mazingira pia sio mazuri kwa kusomea.
Matarajio yangu kwa viongozi, kwanza natamani zile kampeni zao na sera walizokuwa wanajinadi mbele ya wanafunzi waweze kutekeleza vile vitu vyote ambavyo bado havijakamilika, kama tukiona swala la vimbweta kule chini na masuala ya michezo mbalimbali, jinsi vile vyote sera zilizokuwa wanazipiga, ndio matarajio yangu kwenda vikae sawa.
Mimi matarajio yangu niseme tu kwamba yale waliokuwa wanasema katika ahadi zao kwamba kuna vitu fulani vitatokea after kuwapa kura, mimi natarajia kwamba yale walioyaongea ahadi zao zote zitimie, maana ni vitu vingi walivyoviahidi.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Idris Mohamed wa UoI Digital.
Taarifa yake Idris Mohamed inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara na watumiaji wa sukari soko la Semtema mkoani Iringa wafurahishwa na tamko la afisa mtendaji wa soko la TPC mkoani Kilimanjaro kuhusiana na kushuka kwa bei ya sukari endapo viwanda vya ndani vitaanza uzalishaji wa bidhaa hii adimu kwa sasa nchini. Tuungane naye Brighton Urio kwa taarifa zaidi.
Wameyasema hayo baada ya tamko la afisa mtendaji wa soko la TPC mkoani Kilimanjaro kutoa tamko hilo kuwa sukari itashuka bei endapo viwanda vya ndani vitaanza uzalishaji wa bidhaa hii, huku wengi wakifurahishwa na tamko hilo kwa kuamini kuwa bei ya sukari ikipungua itawasaidia Watanzania wote hasa hasa wa hali ya chini kuweza kujikimu kununua bidhaa hiyo. Pia wameeleza namna wanavyokabiliana na changamoto ya uwepo wa mizigo mingi ndani, huku serikali ikiwa inatangaza kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo, huku wengi wakisema kuwa ukiamua kuwa mfanyabiashara lazima uwe tayari kwa matukio kama hayo.
Kwangu binafsi ni fursa, lakini pia kwa upande kwa watu ninaowahudumia ni heri zaidi. Kwa maana sukari, trend ya sukari tangu imeanza kutoka shilingi 6,000 kwa mwezi wa tatu na wa pili, tumekuja mwezi wa nne ikashuka kidogo kwa 5,000, tumeshuka mwezi wa nne tena katikati ikawa 4,500, 3,000, mpaka ilipofika 3,000. Sasa hizi currently sukari 2,800. At least inakuwa affordable kwa Watanzania ambao tunawahudumia, kwa watu ambao tunawahudumia, ambao wengi ni wakazi wa mtaani, wengi wajasiriamali. Kwa hiyo kushuka kwa sukari kwangu ni faida zaidi, kwa sababu itaongeza mzunguko, lakini pia nitatumia nguvu chache, nitatumia mtaji mdogo ku accommodate watu wale wale kiasi cha sukari ambacho kitakuwa ni kingi zaidi.
Ni wazo zuri la serikali kushusha bei ya sukari, lakini kwa sisi wafanyabiashara inatuathiri kwa namna mbili. Naweza kusema positive au negative. Nikiwa na maana kwamba kwa yule mteja wetu hali ya chini, mteja wa chini wa mwisho mnunuzi, kwake itamsaidia kwa sababu kama sukari itazalishwa kwa wingi hapa kwetu, bei itakuwa chini, itapungua. Kwa yule mnunuzi aliyekuwa ananunua say labda 2800, 3000 kilo, cha ajabu ataweza kununua hata 1500 au 2000 kilo. Kila kitu ambacho kitamrahisishia yeye, bei itakuwa ndogo, yani gharama zake zitakuwa ndogo, kwa hiyo itakuwa furaha kubwa. Lakini kwa sababu wafanyabiashara inaweza katuathiri kwa sababu kitu chochote kama unavyojua kikiwa kinapatikanika kwa wingi kila sehemu, ina maana kama sukari itapungua bei, kila mmoja atakuwa na sukari. Ukienda madukani ongeza, hata nyumbani unaweza katoa hata mfuko akaanza kuuza tu sukari nje, zimepatikana. Kwa hiyo kitu ambacho itapelekea wateja watakuwa wachache. Lakini kama sukari ikiwa haipatikaniki kwa wingi, unakuta unauza, unakuta hata wiki tu mfuko umeisha, wiki tu mfuko umeisha, kwa sababu sukari haipatikaniki sana kwa na watu wachache. Lakini ikishuka bei, maana kila mmoja atakuwa nayo. Hayo hamna ndio itakuwa inamvutia, ngoja niende kwa mtu fulani anauzaga bei ndogo kidogo, au niende kwa mtu fulani bei ndogo kidogo, itakuwa ni ngumu kwa sababu kila mmoja anauza sukari bei ndogo. Kwa hiyo kitu ambacho itapelekea kwa sisi wafanyabiashara spidi itakuwa ndogo kidogo.
Dereva wa Toyo mtaa wa Semtema amesema endapo bei ya sukari itapungua itawasaidia, kwani bei ya chai na vitafunwa migawani imepanda, hivyo inakuwa gharama kubwa kwa watumiaji, na pia ameiomba serikali itimize kile ilichokisema.
Kwa maoni yangu mimi naona kama serikali ilivyoahidi kwamba itashusha bei ya sukari itakuwa ni vizuri, kwa sababu sukari yani ni watu watumiaji wengi sana wa sukari, kwamba kama itashuka itakuwa vizuri, maana sasa hivi hata tukienda kwa kina mama ntilie kama hivi wanatuuzia chai shilingi 500, 300.
Ambayo tofauti na zamani ilikuwa inauzwa 200, yani 200 hiyo mtu anauza chai ilikuwa fresh kabisa, ila sasa hivi mtumiaji kwa sababu wamekuwa ni wengi, alafu na bei ya sukari imekuwa juu. Kwa hiyo ndio maana hata wakina mama ntilie wamepandisha bei ya sukari. Hivyo kwamba mimi.
Na hiyo ndo mitazamo ya wafanyabiashara na watumiaji wa sukari katika soko hili la Semtema kutokana na kauli ya serikali kwamba endapo viwanda vya ndani vitaanza uzalishaji wa sukari, basi bei ya sukari itapungua, ambapo wengi wao wameonyeshwa kufurahisha na kauli hii kwamba sukari itakuwa inapatikana kwa Watanzania wote wa hali ya juu na wa hali ya chini. Nikiripoti kutoka katika soko hili la Semtema, mimi ni Brighton Urio wa UoI Digital.
Asante Brighton Urio kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika anga la kimataifa, tutakuwa naye Neema Milton.
Umoja wa Mataifa duniani umetoa ripoti ya kuongezeka kwa wakimbizi duniani na watu waliokosa makazi kutokana na vita. Aidha, dunia imeadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni ikiongozwa na kamishna wa Umoja wa Mataifa Filippo Grandi, huku akitembelea maeneo tete yenye wakimbizi wengi duniani kama nchi ya Sudani. Hata hivyo, vita vya nchi ya Sudani vimesababisha mamilioni ya watu kukosa makazi na kuishi kwenye mazingira duni kwenye nchi ya Sudani.
Horrible violence, very severe violations of
Wanakimbia vita vibaya, pia ukiukaji wa haki za kibinadamu vinaongezeka, lakini wanakimbia uhaba wa chakula na njaa. Kwa hiyo kuna sababu zaidi zimeongezeka zinazotokana na vita ambavyo havionekani kumalizika.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi za Afrika zinatarajia kuwa na viwanda vya chanjo ambavyo vitazalisha chanjo hizo kwa asilimia kubwa ambayo ni 60% kutoka kwenye 2% ya sasa hivi. Aidha, Macron ameyasema hayo akiwa Paris kwenye wiki ya chanjo duniani, huku ikiwa na lengo la kuendeleza kuzalisha chanjo barani Afrika, yani African Vaccine Manufacture Accelerator. Hata hivyo, mpango huo umelenga kudhibiti magonjwa kama vile kipindupindu na malaria.
Asante sana Neema Milton kwa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa michezo na burudani. Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea maoni yao kuhusu michuano ya kimataifa barani Ulaya inayoendelea nchini Ujerumani, huku wakitoa maoni mbalimbali na wakitabiri kuhusu atakayekuwa bingwa wa michuano hii. Tuungane naye Peter Prosper kwa taarifa zaidi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea maoni yao kuhusu michuano ya kimataifa barani Ulaya, yani Europe, inayofanyika mwaka huu 2024 inayoendelea nchini Ujerumani. Baada ya mchezo wa Hispania dhidi ya Italy, Suleiman Abbas ameelezea sababu zilizopelekea Italy kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 dhidi ya Spain.
Alichozidiwa Italy ni ujana, yaani Spain alikuwa ana vijana wengi kuliko Italy. Ukiangalia timu ya Italy over age yao ni kuanzia 25 plus mpaka 30, lakini Spain wana watoto wadogo kina Yamal wale wana 17, 18 mpaka 20. Kwa hapo ndo alipozidiwa.
Kwa upande wake, Edward Emmanuel ameelezea matarajio yake kuelekea mechi ya Ufaransa dhidi ya Uholanzi, mchezo utakaochezwa hii leo usiku majira ya saa 4.
Of course leo kuna Ufaransa na Netherlands. Mimi nampa nafasi kubwa Ufaransa kushinda kwa sababu kuna mchezaji wao Kylian Mbappe ni mchezaji hatari, pia ni kijana na watu wengi walijua hatocheza, ila kutokana na taarifa ambazo tumeziona Mbappe atacheza katika kikosi cha leo, pia ataanza ila akiwa amefunika max. Pia kwa mimi ninawapa 75% za Ufaransa kufuzu katika huu mchezo wa leo.
Naye ndugu Luhende ameelezea mtazamo wake kuhusu nani atakayekuwa bingwa wa michuano hii ya Europe mwaka huu.
Mchezo wa jana ulikuwa ni wa mvutano kidogo kutokana na kwamba Spain michuano hii ana uhitaji mkubwa na kombe, alafu isitoshe Italy michuano iliyopita ndio walikuwa bingwa. Kwa kutokana na kupoteza kwa mchezo wa jana kwa Italy imesababisha moja kwa moja kwenda kucheza nafasi ya loser. Michuano hii kwa mimi ninavyoiona, nahisi Spain au Ureno ndo anaweza akachukua michuano ya mwaka huu.
Naam, na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambao wao kwa mtazamo wao wameweza kuzungumzia juu ya michuano ya Euro ambayo inaendelea hivi sasa baada ya mchezo wa jana kumalizika kwa Spain kupata bao 1-0 dhidi ya Italy. Lakini bila kusahau leo pia kuna mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na watu wengi. Huu ni mchezo ambao unakutanisha Uholanzi dhidi ya Ufaransa. Yaani hapa namaanisha ni Netherlands against France. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Peter Prosper wa UoI Digital.
Kabla ya kuhitimisha, tujifunze lugha hadhimu ya Kiswahili kutoka kwake Rosemary Selu.
Mtazamaji wa UoI Digital, unaendelea kutufuatilia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu katika kipengele cha msamiati wa leo, na leo tuna msamiati unaosema kikuku. Basi moja kwa moja tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wanaelewa nini kuhusiana na msamiati wa leo, kikuku.
Kwa jinsi ninavyoelewa maana ya kikuku ni pambo ambalo sana sana huwaga linavaliwa na wadada miguuni. Kwa wadada wengi unakuta wamevaa miguuni mwao kama mapambo ya kupendeza wanapotembea sehemu wanazozitaka.
Kwa upande wangu kikuku ninavyoelewa, kikuku ni urembo ambao unavaliwa na mwanamke mguuni ili kumattract au kumvutia mume wake.
Hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Na huu ndio mwisho wa kipengele chetu cha msamiati wa leo. Na kabla sijahitimisha, naomba nikuache na maana ya kikamusi kupitia msamiati kikuku. Kikuku ni pambo au urembo unaovaliwa mguuni, hususan kwa wadada. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati kikuku. Mtazamaji, nami ningependa kutoa maana yangu kupitia msamiati huo. Wasichana wengi wanapenda urembo wa kikuku. Mpaka hapa tulipofikia, mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, hatuna la ziada. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram na YouTube @UoIDigital. Ulikuwa nami Rahma Hussein, asante na kwaheri.